Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kukualika tena katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani, ikiwa hii leo kipindi chako kinakujia kutoka katika Jimbo Katoliki la Kondoa, ambapo tunakuletea adhimisho la misa takatifu, ikiwa ni sherehe ya jubilei ya miaka 25 kwa Askofu Bernardin Mfumbusa wa Jimbo Katoliki la Kondoa, na ndiye ambaye anatuongozea adhimisho hili la misa takatifu, lakini homilia ikitolewa naye Askofu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, na vile vile wakishirikiana kuadhimisha adhimisho hili la misa takatifu na maaskofu kadhaa waliohudhuria sherehe hizi za jubilei ya miaka 25 ya upadri. Kukualika katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, ungana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kusihi tuungane sote katika kumshukuru Mungu na wanajubilei hawa.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Askofu Bernardin Mfumbusa, askofu wa jimbo letu na mwanashangwera, Washamu maaskofu, monsinyore, wanashangwera, mapadre, watawa, wageni waalikwa na walei wote, tunayo furaha kubwa kuwakaribisha Kondoa na kwa namna ya pekee katika adhimisho la Ekaristi Takatifu leo hii tunapofanya jubilei ya miaka 25 ya askofu wa jimbo letu Mhashamu Bernardin Mfumbusa pamoja na wanashangwera wenzake. Basi tunawaalika katika adhimisho la Ekaristi Takatifu tukimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nao. Tuwashangilie kwanza. Basi inachukua nafasi hii kumwalika Askofu Mwanashangwera Bernardin Mfumbusa kwa ajili ya adhimisho la Ekaristi Takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, kama tulivyoshasikia kwamba mimi pamoja na wenzangu takriban 35 tuliopo hapa, kwa namna pekee leo hii tunamshukuru Mungu kwa neema zote alizotujalia katika maisha yetu ya ukasisi. Miaka 25 iliyopita tulipoanza maisha haya ya upadri tulikuwa 56, lakini basi wenzetu 9 wametutangulia mbele ya Mungu, na kwa namna pekee tunapoazimisha misa hii ya shukrani tunawakumbuka na kuwaombea. Tunaomba pia na wenyewe watuombee ili tuzidi kuimarika katika wito wetu. Nawaalika kwanza tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu mwaminifu, tunakuomba utufanye tukushukuru kwa ajili ya wema wako kwa ndugu zetu wanaofanya jubilei leo. Wao wanataka leo kurudi nadhiri ambazo walizipokea kama zawadi kutoka kwako. Uwaimarishie mapendo kamili ili waweze siku kwa siku kutumika kwa juhudi zaidi, upate wewe kutukuka na watu waokoke. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu. Neno la Bwana.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu na milele. Amina. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri kwa kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mule mtu asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana.
Katika yeye anipaye nguvu. Mwasham Baba Askofu Bernardin Mfumbusa, mwanashangwela wetu pamoja na wadaraja lako, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, imempendeza Mwenyezi Mungu kuona kwamba tukutane hapa kwa lengo na shabaha ya kusali pamoja na washangwela wetu ambao wanaadhimisha sala ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyowezesha kufikisha sasa miaka 25 katika utume wao. Na katika masomo ambayo tumeyasikia siku hii ya leo, yanatoa mwaliko wa pekee wa kuonja furaha yenye shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mwaliko na ukarimu ambao anampatia kila mmoja wetu na anamwonyesha kila mmoja wetu, tofauti tu pengine ni namna tunavyoitikia mwaliko huo. Lakini katika somo la kwanza tulilosikia kutoka kitabu cha Nabii Isaya, tunaambiwa kwamba tumeandaliwa vinono mlimani kwa Bwana, twende tukale vinono hivyo, tukasherekee urojorojo wake na hata vinywaji vinavyowekwa mbele yetu. Na hiyo ndiyo karamu ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia katika uzima wa milele. Jubilei hii inatupatia nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, inatupatia nafasi ya kumshangilia Mwenyezi Mungu, na hatumshangilii na kumtukuza kwa jambo lolote lile, lakini zaidi sana kwa sababu kwa njia ya mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ametustahilia wokovu na ametushirikisha wokovu huo. Ndicho ambacho tunakiona kinatawala katika somo hilo ambalo linafanana sana na likaribiana kwa ukaribu kabisa na Injili tuliyoisikia, Injili kutoka Mathayo sura hiyo ya 22, kwamba Mwenyezi Mungu ametuandalia karamu kama vile wengi wetu katika familia mbalimbali tunaandaa harusi kwa ajili ya wanetu ili waweze kuanza maisha mapya katika kuishi kwao hapa duniani, waanzishe familia zao. Na kitu hiki tunakipongeza na kinatuchukulia muda na fursa mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunakifanikisha. Na sasa huu mfano Yesu anaotoa analinganisha maandalizi ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya kwa ajili ya wale wanaomcha, kwa ajili ya wale wanaomwamini, kwa ajili ya wale ambao wamekubali mwaliko wake na kuitikia. Ndugu zangu, sisi kama Wakristo tunakubali mwaliko huo na kuthibitisha kwamba tunakubali mwaliko huo kwa kubatizwa kwetu. Hiyo ndiyo nafasi ya kwanza kabisa. Na ubatizo ule una masharti, na masharti yale tunayapata ni kuenenda kwa kadri ya maagizo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa kushika amri zake na kuziishi na kuzitenda.
Sasa haitoshi tu kubatizwa, ni lazima tukisha kuwa Wakristo tudhihirishe imani hiyo katika maisha yetu ya kila siku. Tudhihirishe imani hiyo katika kuchukua nafasi mbalimbali katika kanisa, maana tunabatizwa katika Kristo Yesu ndani ya kanisa lake, na ubatizo ule ni mwaliko wa kuishi yale ambayo ni mapashwa yetu kama Wakristo. Na katika Injili ya leo mtu anaweza kujiuliza maswali mengi sana, na kati ya hayo ni pamoja na hili kwamba je, hivi huyu mfalme alitenda haki kweli kwa yule bwana aliyeitikia mwaliko wake? Lakini kasoro tu ikawa ni kwamba hakuwa na vazi la harusi. Katika mila na desturi za Kiyahudi, alipokuwa anaalikana, basi walikuwa wanatayarisha mambo kadha wa kadha au madhehebu, utaratibu ambao kila mmoja alipashwa kuzingatia, ikiwa ni pamoja na kunawa kabla hujaingia kwenye chumba cha sherehe au cha harusi, ikiwa ni pamoja kama vazi lako basi naona liko hivi hivi, basi wale matajiri walikuwa wanaweka kando mavazi rasmi kwa ajili ya wale ambao wanakuja kwa sherehe husika. Na mimi napenda nimshukuru Baba Askofu pamoja na jopo lake la uongozi na ninyi wanakondoa kwamba kweli mnaweza, mmetuandalia mavazi rasmi kabisa ambayo tunaposherehekea sherehe hii basi tunaonekana tofauti kidogo na vile wakati mwingine tunaingia kanisani na mavazi mchanganyiko mchanganyiko, lakini ona wanajubilei na sisi wengine waalikwa wa meza kuu pale tunavyopendeza. Na Wayahudi walikuwa na desturi za namna hiyo. Sasa huyu bwana alipokuja harusini tu akasema ngoja ni waiwai kiti maalumu kabla wengine wajajaa pale, akawa amekosea taratibu. Sasa akaulizwa, wewe ndugu yangu, unafikaje humu bila hata kufuata taratibu? Basi akasema hebu muondoe huyu, anaweza kutuvurugia sherehe zetu, maana si mwenzetu, hafanani fanani na sisi. Basi akatolewa nje, akatendwa kitendo. Sisi ndugu zangu, kama wafuasi wa Kristo Yesu, tunao utaratibu ambao tunauzingatia kwamba tukishabatizwa tunapewa na majukumu, na majukumu yale tunaanzisha pale tunapowapatia sakramenti ya kipaimara, tukiwalika na kueleza kwamba sasa mnakwenda kuwa maaskari wa Kristo Yesu, kutetea utemi wa Kristo Yesu, ufalme wa Kristo Yesu. Na si hiyo tu, ni kwamba katika utetezi ule kuna ngazi mbalimbali ambazo bila shaka watu tunaweza tukazifikia, ikiwa ni pamoja na kuchukua nafasi kwa miito mbalimbali tunayokuwa nayo katika kanisa, ili kuhakikisha kwamba utendaji wa kanisa unaendelea. Na ndiyo maana wengine basi wanakuwa ni wanakubali kuwa makatekista, kufundisha imani yetu, kutusindikiza sisi Wakristo. Wengine ni watawa wanaoyatolea maisha yao katika mwito mtakatifu, wakionesha matumaini ambayo kila Mkristo anapaswa kuwa nayo kwamba kuna uzima Baada ya safari yetu ya hapa duniani, wachilia mbali mapadre na wachungaji wetu ambao kazi yao kubwa ni kutufundisha, kutumegea neno la Mungu, kutugawia sakramenti na kutuongoza katika maisha yetu ya Kikristo. Ndio maana mapadre hawa tunawaita kwa neno rahisi na fupi, lakini lenye uzito wa kina kabisa, kwamba ni baba zetu. Hawana wana wao wa pekepeke wa kuzaa wao wenyewe, lakini wana taifa la Mungu wanaloliongoza ambao ndio watoto wao. Kwa hivi ni majitoleo makubwa, lakini majitoleo haya hayaji kwa bahati nasibu. Majitoleo haya yanakuja katika malezi ambayo mtu anayapata, na kutokana na malezi yale anayapata anafikia mahali anaamua sasa yeye aishi vipi katika kanisa la Mwenyezi Mungu, akiwa ameridhiana na akaafiki kuchukua mwito huo wa upadre, basi askofu wake anamdarakisha kipawa hicho cha kuwa mshirika katika shughuli ya unabii, ya ukuhani na ufalme au na kutawala au kuongoza wana kanisa wenzake katika mambo yale yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyofanya. Sasa mshangwera wetu pamoja na wenzake walipofikia hatua hiyo ya kuona kwamba mwito wanaokuwa nao ni kweli mwaliko wa Mwenyezi Mungu, walijichagulia kila huyo kauli mbiu yake. Mshangwera wetu ambaye tuko hapa katika jimbo lake aliona atafakari kwa kina mafundisho ya Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wakorinto, waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 9. Na Paulo mtume baada ya kutafakari kwa kina sura hiyo ya 12 alikuja na hitimisho hili kwamba naweza neema yako yanitosha, kwamba hatuingii hali hii ya upadre kwa maamuzi tu ya mtu binafsi na utashi wake na akili yake, lakini kwa sababu anayatii maongozi ya Mwenyezi Mungu, analitii neno la Mwenyezi Mungu, anaukubali mwaliko ambao Mwenyezi Mungu anampatia, na Mwenyezi Mungu anapomwalika mtu anamwezesha vile vile kutimiza kile anachomwalika kwacho, alimradi yeye mwenyewe awe tayari kupokea neema hizo, mibaraka hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anamshirikisha. Hivi ndivyo tunavyosoma katika hiyo waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 9. Ndiyo kauli mbiu ambayo mshangwera wetu anayo, neema yangu yanitosha. Aliyaona yote yale ambayo yanaweza kumkabili katika utume wake huo kama padre, lakini akajiweka chini ya maongozi ya Mwenyezi Mungu na akamwambia, Bwana wangu, neema yako ndiyo inayoniwezesha Kuwa hiki ambacho nimechagua kukifanya au kukiishi katika maisha yangu. Ni ndivyo ambavyo hata tumesikia mlio wake wa namna hiyo katika somo letu la pili, waraka kwa Wafilipi sura ya 4 mstari huo wa 12 na kuendelea, kwamba ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni hatua nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amemshirikisha katika maisha yake, katika uhai wake, kwamba ulikubali kuwa padre, hebu uwe msimamizi wa eneo kubwa zaidi la pekee kwa ajili ya wokovu wa wanakondoa. Basi alipokuja hapa kwenu akasema, Kondoa twaweza. Mlisema nini? Mlisema mnaweza, na kwa kweli mnaweza, mnazidi kuwezeshana, na hivi ndivyo utume wake ulipo sasa, kwamba ana kipindi cha kuzaliwa na kusoma na kufanya kazi katika vyuo vyetu na mahali pengine ambapo mama kanisa alimtuma au taifa, lakini vile vile ana wajibu sasa wa kuliongoza jimbo la Kondoa pamoja nasi wanabaraza katika baraza letu la maaskofu Katoliki wa Tanzania. Tunashirikiana katika hili na kwa kweli tunahusudu na kushangilia utume na kazi yake anayoifanya mshangwera wetu. Ni kama alivyoona katika wito wake, ni neema ya Mungu inayomwezesha, na hiyo neema ya Mungu kwake anahesabu kwamba inatosha kabisa, na ndiyo hiyo inayoendelea kumbidisha katika utume wake huu anaokuwa nao. Paulo mtume anasema kwamba neema ya Mungu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Si kwamba naweza kila kitu, lakini tunakwenda tukitambua kwamba neema ipo ya Mwenyezi Mungu tukiitumia vema, lakini vile vile kama wanadamu tunayo madhaifu, tunayo mapungufu yetu ambayo tunakuwa nayo. Sasa tunapofanya shangwera kama hizi, ni wakati wa kujitathmini, na tunapofanya tathmini tunagundua nguvu yetu iko wapi, tunagundua udhaifu wetu uko wapi. Na sasa tunaamua kwa hatua nyingine ya mbele. Baada ya kusherehekea miaka 25, nimeona kwamba labda nilikuwa sitimizi wajibu wangu ipasavyo kama padre, na sasa ninaamua tangu leo kwenda mbele, nitabadilika, nitatimiza yale ambayo yako katika wajibu na uwezo wangu kwa neema na msaada wa Mwenyezi Mungu anaonijalia au anaowajalia hawa ambao leo hii tunasherehekea na kuwashangilia. Kwamba ana kipindi cha kuzaliwa na kusoma na kufanya kazi katika vyuo vyetu na mahali pengine ambapo mama kanisa alimtuma au taifa, lakini vile vile ana wajibu sasa wa kuliongoza jimbo la Kondoa pamoja nasi wanabaraza katika baraza letu la maaskofu Katoliki wa Tanzania. Tunashirikiana katika hili na kwa kweli tunahusudu na kushangilia utume na kazi yake anayoifanya mshangwera wetu. Ni kama alivyoona katika wito wake, ni neema ya Mungu inayomwezesha, na hiyo neema ya Mungu kwake anahesabu kwamba inatosha kabisa, na ndiyo hiyo inayoendelea kumbidisha katika utume wake huu anaokuwa nao. Paulo mtume anasema kwamba Katika udhaifu. Si kwamba naweza kila kitu, lakini tunakwenda tukitambua kwamba neema ipo ya Mwenyezi Mungu tukiitumia vyema, lakini vile vile kama wanadamu tunayo madhaifu, tunayo mapungufu yetu ambayo tunakuwa nayo. Sasa tunapofanya shangwera kama hizi, ni wakati wa kujitathmini, na tunapofanya tathmini tunagundua nguvu yetu iko wapi, tunagundua udhaifu wetu uko wapi. Na sasa tunaamua kwa hatua nyingine ya mbele. Baada ya kusherehekea miaka 25, nimeona kwamba labda nilikuwa sitimizi wajibu wangu ipasavyo kama padre, na sasa ninaamua tangu leo kwenda mbele nitabadilika, nitatimiza yale ambayo yako katika wajibu na uwezo wangu kwa neema na msaada wa Mwenyezi Mungu anaonijalia au anaowajalia hawa ambao leo hii tunasherehekea na kuwashangilia. Maisha ya padre si maisha rahisi. Maisha ya padre ni maisha ya upweke. Maana padre leo hii anaweza kuwa anafanya kazi hapa kathedrali na nini au katika parokia fulani fulani, akafahamiana na kuelewana na watu mbalimbali, akawa kama marafiki na jirani zake wema. Lakini ni lazima awe tayari vile vile kuondokana na mazoea yale ambayo ameyapata pindi pale atakapoombwa na mama kanisa aende mahali pengine. Na uzuri wa bahati tunaokuwa nao ni huu kwamba unapokwenda mahali fulani watu wanapata hadithi, na siku hizi za mitandao ndio mbaya kabisa. Baadaye sisi wakazamani kidogo napata mitandao hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, mnampata huyo hivi na hivi na hivi. Sasa ni juu yako kuthibitisha kwamba yale yanayosemwa kama ni umbea kweli unabakia ni umbea, na hilo tu linawezekana katika utendaji wako unavyojitoma katika kazi ya huduma ya Bwana kwa ajili ya watu bila kufungamana na huyu na yule na yule kipekee, kana kwamba kama vile watu wa ndoa wanavyofungamana, kwa kwamba huyu ndiye huyu, lakini wewe ni baba wa wote, na kila huyo unamkaribisha na kumkarimu na kumhudumia kwa kadri ya hitaji lile ambalo lipo la kimwili na au la kiroho. Na hivi ni kuhakikisha kwamba unaishi maisha yako kwa uaminifu kadri ya neema ya Mungu inavyokuwezesha na kutimiza wajibu wako, ukijua na kutambua kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anataka nikitende kati ya taifa lake kwa ajili ya ustawi wa ufalme wa Mungu hapa duniani na kuwaongoza hao uliokabidhiwa katika hatima ya maisha ya kila mmoja wetu ambako ni mbinguni. Shukuru mshangwera wetu na wenzake kwa kuweza kunialika kushiriki katika sherehe hizi ambazo wao wameziishi kwa mwaka mzima. Wamefanya mafumbo, wamesafiri, wamefanya hija wengine na nini, na hata juzi tu kabla ya kuingia hapa tulipo, basi walijikusanya mbele za Mwenyezi Mungu ili azidi kuwajaza neema na ari katika utume wao wa kuendelea kuyatolea maisha yao kwa ajili ya Kristo na kanisa lake. Tuwaombee wadumu katika wito wao. Neema na amani yaamue mioyoni mwenu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu wapendwa, makasisi wetu wanaoshiriki ukasisi wa Kristo nao hutoa shukrani juu ya yote kwa nia ya wote. Tuwaombee.
Uwajalie makasisi wetu kutimiza kazi yao ya kutunza roho zetu kwa mapendo ya kimungu. Uwajalie mapadri waone shida za wengine na kuwasaidia kwa huruma. Ombi letu. Uwasaidie mapadre wakushuhudie wewe kwa mwenendo mzuri. Uwape mapadre neema ya kueneza mapendo yako kwa maisha yao yote.
Katika raha ya milele.
E Mungu mtakatifu, uwape makasisi wetu neema na nguvu ya kushiriki hofu na taabu ya Kristu katika mlima wa Mizeituni na juu ya mlima wa Kalvari, wapate kulipa malipizi pamoja naye na hivyo kutimiza wajibu waliopewa nawe. Naomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, pamoja na dhabihu hizi pokea nadhiri za hawa ndugu zetu wanaotaka leo kuthibitisha ahadi zao, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mjalie wafanane zaidi na sura ya mwanao mpenzi anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki kushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye alizaliwa na bikira kama ua lililo safi kabisa. Akasema, wanaheri wale walio na moyo safi. Akatufundisha njia ya usafi wa maisha yake, akizingatia daima mapenzi yako, akawa mtii mpaka kufa kwake kwa ajili yetu sisi. Alipenda kujitolea kwako kama sadaka yenye harufu nzuri kabisa. Aliwahimiza watu waache yote hapa duniani kwa ajili yako, wapate kutumikia wewe mtakatifu. Akathibitisha kwamba watapata hazina za mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na jeshi la malaika na watakatifu tunaimba wimbo wa kukutukuza tukisema bila mwisho.
Takatifu za kwa Roho huyu huyu, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya.
Maana yeye ndiye yule aliyetoa
Alitwaa mkate akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo baada ya kula,
Akatwaa kikombe, akakushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao
Pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii ya damu takatifu. Tunakuomba uiangalie na utakatifu kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye itakutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaoulishwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Bernardin Mfumbusa, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako akusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Sisi nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu,
Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kutujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana, tumepokea mwili na damu ya mwanao ulivyotupa tunapoadhimisha kwa furaha yubilei hii. Tunakuomba ujalie ndugu zetu waliokula mkate wa mbinguni na kunywa kinywaji kitakatifu, waendelee salama na safari walioianza ya kufikia wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, yameshasemwa mambo mengi. Mimi leo hii nakumbuka miaka 25 iliyopita katika hilo kanisa la zamani, tarehe 14 Juni nilipopata upadrisho pamoja na Padri Onesmo Makami. Miaka 25 iliyopita ni kama jana. Wakati ule tulikuwa wawili, lakini basi leo hii tunao hawa wenzetu 35. Mimi kwa niaba ya hao wenzangu ambao tumekuwa nao kwa siku karibu tatu hapa, tukisali, tukimwomba Mungu, tukitafakari maisha yetu, sina mambo mengi. Jambo la kwanza kabisa ni kuomba tu muendelee kutuombea. Kama nilivyosema, tulianza haya maisha tukiwa 56, lakini wenzetu 9 walishatangulia. Naamini wako mbele ya Mungu kazi walioifanya. Na mimi sina uhakika kama tutapata tena bahati ya kukutana kama tulivyokutana. Kwa hiyo mzidi kutuombea. Mungu abariki kila mmoja wetu. Mungu abariki kazi tutakazokuwa tunazifanya. Neno la pili kwa kweli ni shukrani pia kwa niaba ya wenzangu wote. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa hii neema ya wito. Tunamshukuru Mungu kwa ukarimu wake katika hii miaka yote 25. Na pili basi tunawashukuru mimi binafsi wanakondoa wote. Tangu mliponipokea miaka 7 ile iliyopita, mmekuwa mkinisaidia kwa hali, kwa mali, na katika miaka hii kwa kweli sikujisikia pweke. Mmekuwa pamoja nami na kwa kweli imenifariji sana. Tunao marafiki wa Kondoa, mara nyingi tunataja kwamba ni wa Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Moshi na sehemu nyingineko, lakini hasa hizi nilizozitaja wamekuwa na sisi kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tunawashukuru na tunazidi kuwaombea. Kwa namna ya pekee mimi ningependa sana kuishukuru serikali ya wilaya. Kwa miaka 7 tumeweza kufanya mambo mengi, lakini kwa kweli haya mambo si tu kwa nguvu yetu. Mfano ujenzi wa kanisa hili, tulipata unafuu wa kodi kutoka serikalini, na kuna vitu vingine pia tunanunua tunaopata unafuu wa kodi kwa sababu serikali inathamini kazi za mashirika kama ya kwetu. Kiwanja cha Bicha ambacho tunategemea kujenga nyumba na chenyewe pia ni kiwanja ambacho tumepewa na serikali. Kwa hiyo pamoja na hilo, ningependa kumshukuru mkuu wa wilaya, ningependa kumshukuru vyombo vya usalama, ningependa kuwashukuru wale wote ambao wanatupa misaada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya kazi yetu ya uinjilishaji kwa amani. Kwa namna pekee kabisa ningependa kuwashukuru maaskofu Katoliki Tanzania. Mimi nilipoambiwa kwamba anakuja kuwa askofu wa Kondoa, sikuwa nimeandaliwa mahali popote kuwa askofu, na uongozi katika level hii una changamoto nyingi, lakini maaskofu wengi waliniita majimboni kwao kunieleza mambo mbalimbali na kunipa moyo, na kwa kweli mimi naamini kwamba haya tuliyoyafanya kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya hawa maaskofu na moyo ambao wamekuwa wakitutia. Kwa hiyo mimi ningependa tuwapigie makofi maaskofu wa Tanzania. Basi kabla sijafika mwisho, ningependa kusema neno dogo kuhusu wanakwaya. Maanake mimi nafahamu pia ni mwimbaji maarufu. Sasa hawa wanakwaya walisema kwamba wangependa kweli kwaya zote za jimbo zije, lakini ilishindikana, wamekuja wawakilishi kutoka parokia zetu zote.
Na nadhani mtaungana mkono na mimi kwamba kweli kwaya zetu zinafanya uinjilishaji mkubwa. Na uinjilishaji wa sasa ni uinjilishaji kidogo tofauti labda na zamani. Kwa hiyo basi mimi ningependa tu kuambia wanakwaya kwa kushirikiana na hii idara yetu ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu ambayo mimi naiongoza, idara ya habari ya AMECEA, sisi tutawasapoti muweze kurekodi kama mnavyosema. Basi ndugu zangu, kwa haya machache niwashukuru tena ninyi nyote. Tuzidi kuliombea jimbo letu, tuzidi kuliombea taifa letu. Ningeomba basi wote tusimame tukiongozwa na wanakwaya tuimbe wimbo wa taifa. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeziumba.
Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni mkaitangaze Injili ya Bwana.
Mtazamaji mpendwa wa TBC1, huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Kutoka Kanisani kwa siku hii ya leo, ambapo tulikuletea sherehe za jubilei ya miaka 25 ya utumishi wa upadri. Wanajubilei hao ndio wanaounda ukanda kutoka katika seminari kuu za Kipalapala, Peramiho na Segerea, na miongoni mwao ni askofu wa jimbo Katoliki la Kondoa Mhashamu Bernardin Mfumbusa. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninakutakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.